Ambaye anasema kocha kafeli aje afundishe yeye. Uwezo ukasema eti kocha kafeli, we eti kocha anabebwa na wachezaji. Ni mambo ya kihuni. Na hao ni wachambuzi ambao wamewaangamiza washabiki wa Tanzania. Yaani from now nakamata mic unasema kocha amebebwa na wachezaji. Kwa hiyo timu kapanga nani? First 11 kapanga nani? Ni uhuni. Ni watu wahuni. Tena yamkini hao sio wanachama, ni mashabiki wa Yanga. Unanipata vizuri? Mimi nalizungumza very clear, mwenye kununa anune. Ingekuwa ni timu ambayo imefeli, na wauliza leo, Young Africans ingeondolewa michuano hii, vichwa vyenu mngeweka wapi nyinyi ambao ni makocha mko vijiweni huko? Ndio nawauliza. Yeah, kwa sababu mimi nakujibu kwa hoja, kwa sababu lazima ujue kwamba kocha ni mgeni, kuna wachezaji ambao ni wageni wengine. Siku zote timu haina falsafa, falsafa nayo coach. Yeye coach ndo anaamua timu icheze vipi. Na jambo lingine naendelea kuwakumbusha wana Yanga, wachezaji wenu sio maroboti kwamba watacheza mwanzo mwisho. Wewe ukifanya kazi kutwa nzima, baada ya leo siamki, nimechoka zangu, kesho nitawahi. Na ndio maana kwa hivi sasa imekuja kauli mbiu ambayo watu wanasema ni heri ujiajiri wewe mwenyewe, kwa sababu utakuwa unajipangia muda wa kwenda kazini kwako. Ukiajiriwa kila siku saa 12 kazini, utasema bosi mimi siji, manake kazi huna. Si unaelewa vizuri? Kwa wachezaji wa Yanga wameajiriwa na Young Africans. Kwa lazima ujue wakati Simba na Yanga mechi imemalizika hapa, nyie mnashangilia mmeifunga Yanga, mmeifunga Simba, na wakati mnaleta manunguniko kwamba mmecheza mpira wa kawaida. Wenzenu hawajalala. Wameenda wapi? Ethiopia kupumzika masaa 3. Wameenda Angola. Unaelewa vizuri? Hao ni binadamu. Kwa niwaambie tu kwamba itafika time mtaenjoy. Lakini kwa hivi sasa mkisema mtembelee upepo wa watu wengine, na niwaambie katika kitu ambacho mnachotaka kukitengeneza kwa hivi sasa ni kuingia katika mtego wa propaganda, kuona kwamba hamna kikosi, na mkiendelea hivyo Simba bingwa. Amini ninachowaambia, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho mnachojiingiza ni mkenge ambao hauna maana. Lazima mjue hawa ni wachezaji ambao sio ni maroboti kwamba muda wote wao watakuwa wako fiti. Haiwezekani. Kuna siku Lionel Messi game inamkataa, kuna siku Ronaldo anakosa magoli ya wazi. Uongo kweli? Sasa wewe utakuwa mtu gani? Lipi bora kati ya kwenda hatua iliyofuata, si ndio, au kuondolewa? Maana mimi nitamani Yanga iondolewe ili mpige kelele sana. Ndio uhalisia. Lipi bora?
Kwa hiyo
Lete swali, mimi nitakunyosha tu.
kwako wewe unadhani ni kwa asilimia ngapi mfumo uliokuwa unauongelea Yanga umekubali?
Nisikilize. Haya ni maneno ya vijiweni. Kocha ndio mwenye mfumo wake, timu inataka icheze namna gani?
Lakini falsafa wameileta Yanga wenyewe ya kusema mfumo umekubali.
Falsafa ipi? Nisikilize, timu haina falsafa. Falsafa anakuwa nayo coach. Acheni kudanganya wahuni ambao wamecheza soka la amacha. Sawa? Falsafa inakuja na coach. Falsafa ya Jurgen Klopp tofauti na Arne Slot, si ndio? Huo ndio uhalisia. Falsafa ya Ferguson ni falsafa ya makocha ambao tuko nao kabisa Manchester United. Ni tofauti, si ndio? Falsafa ya kocha Pep Guardiola katika Barcelona ni sawa na falsafa ya kocha ambaye yuko hivi sasa Hans Flick. Ni tofauti. Wanipata vizuri? Kwa hiyo kuna muda, ndio maana nikasema hata maafisa habari wa vilabu wanapaswa kuachia makocha ndio waseme. Sio natoka zako tu chochoreni kuzungumza mambo ambayo hayafai. Ndio hao upuzi tunaendelea nao. Na wachambuzi ambao wamecheza soka la hamasa kudanganya watu. Yale yale. Na wakumbusheni, narudia tena. Kocha wa Simba ameondoka kwa sababu, si ndio, ya mfumo huu wachezaji kuchoka. Si ndio? Moja kati ya maelekezo yake alikuwa ndege ikodiwe Tanzania mpaka Botswana, Francistown. Sawa, lakini kutokana na haya mambo, na ndio maana Simba walipokwenda kule wakacheza mpira wa nomo, wakaangalia wameshinda nini. Wametanguliza mguu mwingine mbele, wanakuja hapa kumpasua mtu. Huo ndio uhalisia. Na waulizeni, wewe umesikia Simba wamelalamika kwamba tumecheza mpira mbovu? Acheni kutembelea mazoea. Ninachowakumbusha ni kwamba hawa ni wachezaji. Kuna siku game inakubali, kuna siku game inakataa. Na hii ni ligi ya mabingwa, sio ligi kuu. Unaelewa vizuri? Maana yake ligi kuu unaweza kupoteza mechi lakini bado upo kwenye mashindano. Haya, umepoteza ligi ya mabingwa leo, wasalimie Jangwani. Inakuwaje? Utakuja kuongea nini? Kwa hivi sasa Yanga wanapaswa kujipiga kifua mbele. Lakini haya yote ni kwa sababu ya ukubwa wa Yanga. Mambo ambayo Young Africans wanasema huji kuyasikia anasema kwa KMC. Na ndio maana kwa hivi sasa Young Africans wamepiga ngumi za kutosha hadi kwenye branding ya marketing. Watu watakujadili habari za jezi mpya, hawaelewi chanzo ni nini. Unanipata vizuri? Kwa hiyo ifike mahali hata nyinyi waandishi mjue kudadavua mambo, kuingia kwa kina. Why mmeleta jezi nyingine hatuelewi. Sio mnakuja kutrendisha tu vitu ambavyo vina msingi eti kutaka content. Ni mambo ya kihuni. Na wasiwasi kama mnaithibati nyie. Endelea.
Unadhani haya maneno yanazungumzwa na mitandaoni yanaenda kuipa Yanga chachu sasa kuzidi kufanya?
Maneno ya mitandaoni kama yapi?
Kwamba Yanga haifanyi vizuri, haichezi vizuri, imepata matokeo ila haichezi vizuri.
Sasa mimi niwaambie kitu kimoja. Moja kati ya kitu ambacho nimekifanyia utafiti mimi Chuma, katika watu ambao hawayumbishwi na kelele za mitandaoni ni viongozi wa Yanga. Na ndio maana huji kusikia hata siku moja eti jambo limetokea mtandaoni wametoka wameropoka, ni ngumu. Kwa watu wanaangalia target yao ni nini. Mfano kama hivi sasa wenzako wao wanalalamika huku, wenzako wajipongeza wamefuzu katika hatua nyingine. Hivi kesho anaondoka anaelekea Mbeya. Si ndio? Maana kikubwa ni kuangalia umepata nini. Wewe piga kelele, maana utakashangaa timu ikapiga kelele hivi hivi imefika nusu finali. Utawaambia nini? Au utamjibu nini kocha? Ndio yale yale. Ahly imefungwa na Simba hapa Benjamin Mkapa. Simba inaongoza kundi wahuni kabisa. Wakasema Ahly ni ungaunga mwana. Mbona imekuwa bingwa? Hivi ungaunga mwana kweli itachukua ubingwa? Haiwezekani. Ndio maana nawaambia kuna muda mchakachua akili zenu. Lazima mkae mfikirie. Hivi kweli Ahly ungaunga mwana kwa sababu imefungwa na Simba goli moja hapa? Na Simba imeongoza kundi? Sio kweli. Kila timu ina target yake, na ndio maana ni rahisi sana kuwafanyia chochote Ahly hatua ya makundi. Lakini wakiingia mtoano lazima wakushone. Kwa nini? Wanajua utofauti wa hatua za awali na utofauti wa mtoano. Mbinu zinatofautiana. Asalamu alaykum.
Kwenye swala la jezi tumeona Yanga wameleta mdhamini mpya, lakini ambaye anaitwa Nia. Watu wanalalamika na baadhi ya mashabiki wanasema hawajaona contract yoyote ambayo Yanga wameingia na huyu mdhamini mpya. Kwa wewe kama mchambuzi unalitazama vipi
Yanga wamemtangaza Nia kama mdhamini.
mtengenezaji wa jezi?
Wamesema popote?
Sasa pale amekaa kama nani?
Hapana, hawajasema popote.
Ado na kuhoji wewe. Je, wamesema popote?
Hawajasema, ila tunataka tujue pale
Hawajasema.
Na kuuliza swali lingine. Yuko Jibusi mgongoni, kuna mtu kapiga kelele?
Je, Jeruti?
Haya, na kuna swali lingine. Amekuja Wismo, mnaelewa?
Hamna.
Manake moja kati ya kampuni ambayo ilitangazwa ilikuwa ni haya.
Yes.
Katika michuano ya kombe la shirikisho waliweka bilioni 3, si ndio?
22 23.
Ndio.
Waliwaambia. Sasa je, chanzo cha Young Africans? Maana mimi siko ndani ya Yanga. Mako na nioje kutafuta content, ndio maana kuhoji wewe mwandishi. Je, Young Africans wametangaza Nia ndiye mdhamini?
Hawajatangaza.
Asalamu alaykum.
Wala sasa.
Mungu akubariki.
Vipi tena?
Asa.
Yanga wao wanapocheza, na umetuambia falsafa anakuwa nayo mwalimu. Kwa unavyotazama huyu mwalimu ana falsafa gani, na hiyo falsafa yake inaweza kuifikisha Yanga kwenye nchi ya ahadi?
Ya, nachoweza kusema ni kwamba haya ni mashindano ambayo mfano kama katika ligi yetu tunafahamu sote ligi yetu ni mwili wa bouncer. Ni rahisi kusema Simba bingwa au Yanga bingwa. Lakini tofauti na mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa the way ambavyo ninavyotazama katika mashindano haya ya kimataifa hata ndani pia naona kabisa kwamba ni ngumu kuiona Young Africans kushika nafasi ya pili kwa sasa. Kwa mimi ninavyotazama. Lakini kwa the way falsafa ya kocha ni kwamba anapenda timu yake ikipokwa mpira iwe na uharaka zaidi wa kuweza kunyang'anya. Lakini pia anataka timu yake isishambulie kama feni la mapokezi la Pangaboi, kwa maana ya kwamba yani iwe inashambulia staili moja, atumie mawinga peke yake. Na ndio maana Young Africans unaiona chini ya kocha Roman Folz inashambulia katika maeneo yote au katika mitindo ya aina yote. Mpaka dakika hii Yanga imepiga mipira ya cross na imeweza kutumia. Ukitazama katika mechi ya Pamba Africans, si ndio? Unakuja kuona kwamba Young Africans wamepata goli la set play katika mipira ya cross. Ni moja kati ya maeneo ambayo hata katika kipindi cha nyuma ilikuwa ni kazi kuiona. Unakuja kuona katika mechi ya leo ni maelekezo ya coach tuhakikishe kwamba wanakwenda kutumia nini mipira ya cross. Aziz Andabwile anakwenda kuingia kambani, si ndio? Kwa hiyo unakuja kuona ni kocha ambaye anataka timu yake isimpe muda sana opponent, na ni kitu ambacho nakiona kinakwenda katika implementation, kwa maana kwamba opponent asiwe na muda mrefu sana kuweza kumiliki mpira, kwa sababu inakuwa ni hatari kubwa zaidi yake. Ndicho ambacho nachokiona mimi, kutawala katika maeneo yote.
Okay, sawa. Tukitazame kiwango cha Andabwile, ni mechi ya pili saizi ana score, lakini na kwenye eneo la kiungo analitawala tofauti na watu walivyomdhania mwanzo. Wakati huo tukijua Yanga alisajili mtu kama Balakonte ambaye usajili wake ulizungumziwa sana. Unafikiri mpaka saizi tulipofika Balakonte amefail na Andabwile amefaulu?
Yeah, siwezi kusema Balakonte amefeli kwa sababu msimu haujaisha. Ndio kwanza mechi ya kwanza ya ligi kuu, Lakini pia na mechi ya kwanza katika ligi ya mabingwa. Utakuwa ni uhuni uliopitiliza na ujinga kabisa kusema Balla Conte kafeli. Hawa ni maneno ya vijiweni. Lakini ninachokiona ni kwamba ni adaptation ambayo kutoka ligi moja kuja ligi nyingine. Hana changamoto ya kuchukua pasi na kuachia pasi. Huo ndio uhalisia. Kwa hiyo kwa Aziz Andabwile, cha kwanza ambacho nachoweza kukisema ni kwamba ni kocha mpya. Kama kocha mpya anakuja, kila mchezaji anapenda kuthibitisha alichokuwa nacho. Aziz Andabwile ndani ya Young Africans ameachwa kwa mtego, athibitishe alichokuwa nacho. Kumbuka ni moja kati ya wachezaji ambao Young Africans wakataka kuwapa ama kuwapiga sime la Kimasai vizuri kabisa, lakini wakasema baki kwanza. Hiki ambacho anachokifanya ni kutokana na maelekezo ya kocha, lakini haimaanishi kwamba Aziz Andabwile ndio top kupitiliza kivile, bado ni mapema. Lakini kwa hiki ambacho anachokifanya anathibitisha mpaka hivi sasa katika timu zote za ndani, si ndio? Katika timu zote za ndani kuna kitu ambacho anachokifanya kama kiungo katika michuano ya kimataifa. Ndio ukweli, ndio kiungo ambaye ana goli mbili. Au kuna kiungo mwingine ambaye ana goli mbili ya mabingwa barani Afrika? Hakuna. Maana yake nini? Aziz Andabwile mitano tena. Moja kati ya viungo bora. Yes.
Ambokile,
Yeah.
Hapo kwa
Tumemsikia pia jana afisa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe akisema kwamba mfumo umetiki, lakini bado mashabiki hawaridhishwi na kile ambacho kimetokea. Ni mfumo gani ambao unazungumzia yeye?
Sasa nadhani ni swali la Ally Kamwe, anapaswa kulijibu Ally Kamwe.
Wewe umeuona mfumo umetiki?
Sasa mimi sikulisema hilo swala.
Ndio nakuuliza sasa, umeuona pale mfumo?
Sasa mfumo Ally Kamwe alikuwa amesha mfumo gani?
Aliyesema ndo
Aliyesema ndio kamoja, sio swali langu.
Chuma, kwa hiyo
Tuzungumzie game ya kesho ambayo mtani wa Yanga anaenda kucheza, yani Simba Sports Club. Ikiwa moja ya silaha yake muhimu ni mashabiki. Anaenda kucheza huo mchezo bila mashabiki, na tuliotazama mchezo wa kwanza ulikuwa ni mchezo mgumu. Kwa upande wako unaotazama unaenda kuwa mchezo wa aina gani?
Yeah, kwa namna ambavyo ninavyotazama mimi naona kabisa kwamba ni mechi ambayo kwa Simba Sports Club ina possibility kubwa ya kuweza kupata matokeo chanya, na hii ni kutokana na namna ambavyo ubora wa kikosi chao, namna ambavyo walichokuwa nacho, lakini pia ukomavu katika mashindano haya ya kimataifa. Kumbuka kucheza bila washabiki sio sababu ya timu kutopata matokeo chanya. Kwa hiyo naamini mpango kazi wa kocha Hemed Suleiman Morocco na kikosi chake na uzoefu wa wachezaji wa Simba katika mashindano haya, Gaborone United kwa mimi namna ambavyo ninavyotazama kiuhalisia, kuifunga Simba Benjamin Mkapa itakuwa ni stori kubwa sana. Licha kuwa naamini kabisa kwamba ni mechi ambayo kwa Simba, kwa sababu ishatanguliza mguu mmoja mbele, ni mechi ambayo naona kabisa Simba ina possibility kubwa ya kuweza kushinda, lakini ni kwamba kuna kila sababu ya angalizo kwa maana kwamba katika kuweza kutofanya makosa sana katika upande mzima kikosi cha Simba Sports Club. Ukitazama katika mechi iliyopita, licha ya Simba waliweza kupata on target moja ya kuweza kuitumia, lakini bado walikuwa na makosa mengi ya kuwafanya Gaborone United kuweza kuwafikia katika lango lao. Kwa hiyo kupunguza makosa kama wakiwa nako Simba wanaweza kupata matokeo chanya zaidi, lakini ninaona kabisa katika hatua hizi za awali ni mapema kusema Simba kwenda kuondoshwa hapa. Yako mengi sana ambayo Simba watayafanya kwa kwamba kuthibitisha ubora wao ili kuweza kushinda katika mechi hiyo.
Sawa, kuna tetesi za ujio wa kocha Gamondi hapo maeneo ya Msimbazi. Kwa haraka unavyotazama, Gamondi anaweza akawa kocha sahihi kwenda kuitumikia Simba?
Siwezi kusema sio kocha sahihi kwa sababu ni kocha mkubwa ambaye amethibitisha ubora wake na kikosi Young Africans. Kwa hiyo itategemea sasa kama dili itakwenda kutiki ama la. Lakini moja kati ya kitu ambacho nachoweza kukisema ni kwamba kocha Miguel Gamondi, kwa namna ambavyo mimi kwa tafiti zangu ambazo nimeweza kuzifanya, ni kocha ambaye anapenda sana kunyooka, kupata maelezo yaliyo sahihi, lakini pia ni kocha ambaye hapendi uswahili, lakini pia ni kocha ambaye anapenda sana starehe. Kwa hiyo Simba wajipange nalo hilo. Simba wajipange nalo hilo, kwa sababu Young Africans kuna kipindi ikaitwa Kimoko team kwa sababu ya wachezaji wa Young Africans kushinda na kocha maeneo ya Afrika sana kule. Kwa hiyo kama itakuwa ni hivyo, Simba wajipange na hayo mambo. Cha kwanza ni kulipa bonus kwa wakati, lakini pia kunyosha maelezo. Moja kati ya vitu ambavyo wazungu hawavipendi ni kuwa na uswahili, ndicho ambacho kimemuondosha kocha Fadlu Davids. Kwa kama wataondokana na uswahili, kama wataondokana na masuala mazima ya migongano ya kimaslahi ya 10% katika usajili ambao wameufanya msimu huu, naona kabisa kwamba wanaweza wakafanikiwa na kocha Miguel Gamondi kama dili likitiki. Lakini so far Miguel Gamondi moja kati ya makocha bora ambao wamewahi kupita katika ligi yetu, na naamini kama Simba watampa ushirikiano wa kutosha bila sabotage, anaweza akafanyia kitu ambacho ni bora pia, licha kuwa naamini ni ngumu kutoka Singida Black Stars.
Kwenye listi ya makocha naweza nikakutajia listi ya makocha hapo, wewe ukatupa yupo.
Kumbe kuna listi ya makocha
Ambaye anaweza akawa bora.
Ni ngumu kutoboa hiyo.
Kuna Nabi, Kuna Gamondi, kuna kocha wa timu ya taifa ya Kenya, kuna kocha wa ASEC Mimosas. Kati ya makocha wanne, yupi anaweza kuwa kocha sahihi kwa Simba?
Mimi ninachoona ni kwamba makocha wote ambao wameorodhesha ni makocha wakubwa ambao wenye uzoefu wa kutosha. Unajua kocha hawezi kufanikiwa kama hakuna ushirikiano wa kimanagement. Kwa hiyo ukawa na kocha mzuri lakini kama management poor mtafeli tu. Unaelewa vizuri? Na ndio maana nakwambia moja kati ya kitu ambacho kimewasaidia Yanga katika msimu uliopita ni management kuwa bora. Unaelewa vizuri? Makocha watatu wamepita pale. Kuna kocha ambaye akapitia misukosuko, Miguel Gamondi kaondoka, akaja kocha mwingine, timu ikashinda. Si ndio? Akaja kocha Said Ramovic, si ndio? Timu ikashinda. Akaja Miloud Hamdi, timu ikashinda. Kwa nini? Ni management kujua majukumu yao. Hakuna kiongozi wa Yanga ambaye anapigania 10% ya mchezaji fulani. Umenipata vizuri? Kwa kama ni hivyo, ni rahisi sana hiyo timu kuweza kupata matokeo chanya, lakini vinginevyo kila mchezaji ana kiongozi, yani kila kiongozi ana mchezaji wake. CPA Masudi ana mchezaji wake, Asha Baraka ana mchezaji wake. Ni rahisi sana kuirubuni hiyo timu. Huo ndio uhalisia.
Kwa kuna sehemu kule kuna 10% zinatoka kwa.
Fanya utafiti utakwenda kufahamu hilo jambo.
Okay.
Nakusikiliza. Ile swali.